Samira, kwanza nashukuru sana kwa wema ulionifanyia. Umejitoa kwa ajili yangu. Pia umeamua kugombana na familia yako kwa sababu yangu mimi na familia yangu. Hii yote umefanya kwa sababu unaona mimi nikiendelea kuishi na kupata upendo daima. Samira, sina kingine cha kuambia zaidi kuambia nakupenda sana.
Ntanzi, yote haya naifanya kwa ajili ya kutunza upendo wangu kati yangu mimi na wewe. Sijui hata niseme nini, ila Ntanzi, mimi nakupenda.
Samira, mimi najua unanipenda sana na mimi pia nakupenda, lakini Ntonge anajivunia Malkia Kasana, ndio maana anafanya vitu vya ajabu sana kwenye hii maya. Anateka watu ovyo, anaua watu ovyo. Kiukweli naumia sana, ila Samira, nilikuwa naomba nisaidie jambo moja tu. Hivi tunawezaje kupata nguvu ya kumwangamiza Malkia Kasana?
Ntanzi, kumuua Malkia Kasana sio rahisi, maana yeye ndio nyoka mkubwa kuliko wote, lakini ipo njia moja.
Njia gani?
Nafikiri Gwete anaweza kumuua.
Gwete?
Ndiyo. Siku ambayo tunajivua magamba yetu sisi nyoka, huwaga tunakosa nguvu, na hiyo siku ni muhimu kumuua yeye.
Basi sawa sawa, mimi nashukuru sana, ila nakupenda sana.
Nakupenda pia Ntanzi.
Ndali, leo ndo nimeamini kwamba ng'ombe maskini hazai, ila usijali, baadaye nitazungukia porini huko nikatafute mitishamba ili niweze kutoa ujauzito, na hata kama ikitokea nimekufa, mimi wala sijali.
Mwanyoka, hivi ni mara ngapi tumezungumza kuhusiana na swala lako hilo eh? Mwanyoka, kaa unajua mtoto hana dhambi. Kikubwa mimi nimekubali kuwa na wewe eh? Na kuhusiana na huo ujauzito nitaulea, haijalishi ni kwa shida gani au ni kwa matatizo gani yatayopitia. Uko unafikiria kuhusiana na wewe kupotea, fikiria basi na mimi, tazama hali yangu, sioni Mwanyoka. Sasa hebu fikiria wewe kama ukipotea, mimi nitakuwa kwenye mazingira gani? Mwanyoka, wewe ndio faraja yangu, wewe ndio macho yangu Mwanyoka. Usifikirie kujipatia ubaya na aliyakuwa mimi niko. Nikuahidi tu Mwanyoka, nitahakikisha nakuwa na wewe moja kwa moja na bega kwa bega mpaka pale kaka yako atakapokuwa mfalme. Ila hakikisha katika hili unampa taarifa, naamini kabisa atakuelewa. Nakumbuka kabisa chenye mwanzo hakikosi mwisho. Haijalishi ni kwa namna gani tunavyoteseka kwenye ufalme wetu, tunavyonyanyasika na mfalme Ntonge, lakini naamini mwisho wake upo na hili litapita na tutasahau Mwanyoka. Hata hivyo, Kipindi cha muda tu. Mimi sikupenda kuwa hivi Mwanyoka, ila ni muda na wakati wangu ulipofika ndio nikawa hivi, ila sijatamani mimi kuwa kipofu hata siku moja.
Karibu Kipumi.
Asante Kaole. Leo naona umepoa sana. Umekula?
Chakula kiko ndani kinaiva tu.
Sijakuzoea hivyo. Maana umepoa sana.
Naombea unanisokota nikaa sina kumwambia bora umefika.
Aha, Kaole umbea tena. Na we katika wambea na we umo?
Kiacha kula.
Haya, niambie.
Chunu si ana mimba? Na hiyo mimba sio ya Gwete, ya Mfalme Ntonge.
Na unavyokuwa unaendelea kuwa katika hali ya masikitiko, unaikosea hata miungu Mwanyoka. Usilie mama, na wala usifikirie kujipoteza wala kuutoa huo ujauzito. Mimi niko na nitaulea. Mwanyoka, wewe ni mwanamke mwenye thamani katika himaya yetu, na mimi nakupenda sana Mwanyoka.
Ndali, leo ndo nimeamini kwamba unanijali sana.
Jali Mwanyoka.
Malikia Nyoka.
Mwanyoka. Samira ni nyoka.
Samira ni nyoka?
Ndiyo. Ni nyoka mwema tu. Na kuthibitisha hilo, ameniambia nisijaribu hata siku moja kuivua hii dawa. Kwa sababu siku nitakapoivua hii dawa ndio siku itakapokuwa mwisho wa maisha yangu. Kwa sababu Malkia Kasana anatutafuta na anatuwinda popote tulipo, na siku tutakapoivua basi atatuua na kutumeza.
Mfalme Ntonge huyu?
Chunu alienda kuomba kwamba Gwete aachiwe, Mfalme Ntonge akaishia kumbaka na kumfukuza.
Jamani. Ila jamani, Mfalme Ntonge ni mtu mbaya sana. Hana binadamu hata kidogo. Ila lakini kwa nini haya yote yanafanyika? Natamani sana Mfalme Ntanzi angeingia madarakani kwa wakati huu, kwa sababu watu wa himaya hii wananyanyasika na kuteseka sana. Kaole, hebu ngoja nitamtafuta Gwete.
Aya, sawa. Ndo mtafute ongee naye.
Aya, wewe endelea kupika.
Aya, sawa. Ila kweli anaweza kuwa sio nyoka mbaya. Maana hata mimi nakumbuka kuna siku nilikuwa naoga na nikavua dawa yangu na wala kunifanya kitu chochote.
Mwanyoka, ulivua hiyo dawa?
Ndiyo.
Aisee, usije ukasubutu hata siku moja kuivua hiyo dawa, kwa sababu hizi dawa ndio ulinzi wa maisha yetu. Na kama ulikuwa ulijui, Malkia Kasana anatuwinda popote tulipo. Yaani endapo utakapoivua tu, basi utakuwa umepoteza uhai wako. Kwa hiyo nakuomba kuwa makini sana dada na hii dawa. Sijui unanielewa?
Sawa.
Sawa.
Ila Kantazi, kuna jambo nataka nikwambie.
Damanyoka, usiwe na haraka, kuwa na subira. Wacha tumalize kwanza hili swala letu. Tutakapokuwa tayari, basi utaniambia hilo swala lako. Sawa?
Always need give her voice a ready tongue.
Gwete, kuna jambo nataka kukwambia, ila nahisi nitausononesha moyo wako.
Chunu, ninajua kila kitu kukuhusu na ninatambua ni nini ambacho unataka kuniambia, ila naomba nikuulize swali tu. Kwenye moyo wako ni nani ambaye umemhifadhi, Ntonge au Gwete?
Ni wewe Gwete. Sikuwahi kuanza kumpenda Ntonge wala kumfikiria mtu katili kama huyu.
Chunu, ujauzito hutungwa na manii na badala yake huletwa mtoto, mtoto asiyekuwa na hatia. Hata mizimu pia huipenda watoto. Mimi ni nani nisipende watoto? Na kuahidi nitaulea huo ujauzito.
Ama hakika Mama Kiza hakukosea kuniambia wewe ndio chaguo langu.
Mwanyoka, Mwanyoka, mbona bado unaendelea kuhuzunika na wakati hili swala tulishalizungumza? Kwa nini liendelee kukunyima raha na kukukosesha furaha? Usilie Mwanyoka, kama nilivyokuahidi nitahakikisha tunakuwa na wewe bega kwa bega mpaka pale kakako atakapoweza kupata ufalme. Usihuzunike Mwanyoka, natambua ni kiasi gani unavyojisikia vibaya na unavyoumia. Kiukweli Ntonge sio mtu mzuri.
Mfalme Ntanzi, kiukweli niliogopa sana, nilijawa na mashaka, lakini sikuwa na namna. Mara baada ya Chunu kuniambia kuwa ana ujauzito wa Ntonge.
Chunu ana ujauzito wa Ntonge?
Ndiyo, lakini lililonitisha zaidi ni mara baada ya kupata maono ya kuwa mdogo wako Mwanyoka Naye pia na ujauzito wa Ntonge.
Lakini haipaswi kuendelea kulia muda wote, na kama unavyotambua, ukiendelea kulia unakufuru miungu. Usilie Mwanyoka, hakikisha hili swala unamwambia kaka yako, naamini atakuelewa. Sawa Mwanyoka, tupumzike.
Wewe unataka kuniambia mdogo wangu Mwanyoka ana mimba ya Ntonge?
Ndivyo nilivyoona kwenye maono, mtukufu mfalme. Nilikosa hekima ya kufanya juu ya watu hao wawili, na ujauzito walioubeba ni kutoka kwa adui yetu mkubwa na mtawala wa uongo katika himaya yetu.
Kiukweli Ntonge amenikosea sana kwa hili Gwete, mimi sitokubali. Dada Mwanyoka, Mwanyoka, Mwanyoka. Basi pole sana dada yangu, nimeshajua kila kitu ambacho unataka kuniambia. Na kuhusu ujauzito, wewe niachie mimi, mimi nitajua nini nitafanya.
Naumia sana kaka Ntanzi.
Pole sana dadangu, usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Basi.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Karim Kitwana. Mimi ni mwongozaji wa filamu kutoka katika kampuni ya Swahili Nation Film iliyoko mkoani Tabora.
Simfahamu.
Kuna kitu nataka nikwambie. Huyo mwanamke uliokuwa naye ni hatari sana.
Niko hapa kutangazia nafasi za mafunzo ya sanaa na ujasiriamali, na hii ni kwa yeyote mwenye kipaji cha sanaa ya uigizaji. Karibu sana. Huduma ya malezi, makazi na maradhi ni bure kabisa, na fursa hii ni mahususi kwa wakazi wanaoishi nje na mkoa wa Tabora tu. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zinazopita hapo chini. Wahi sasa, nafasi ni chache. Asante.
Ili kuwa wa kwanza kutazama filamu zetu mpya, tembelea YouTube channel yetu ya Swahili Nation Film. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante.
Kwa shilingi 195,000 tu inatosha kabisa kumiliki laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 tu itakufanya umiliki desktop kompyuta. Power Brand Shop, chimbo la kompyuta. Tunauza kompyuta aina zote, hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera pamoja na CCTV kamera na vifaa vyake. Gharama zetu ni nafuu sana na bidhaa zetu ni bora zenye warranty. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini na Tutugawe Chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.
Woza mambona shoshizita. Ntanzi. Oh, nyoka bayavuka. Katika himaya ya kale mambo na iling'ara, mfalme wa amani alipendwa na watu, lakini giza likaja kutoka ndani ya kiti cha enzi. Intonge akasaliti damu, akamwaga damu ya baba yake. Nyoka watu wakainuka, wakavunja milango ya hekalu, wakaanza kuwinda roho za waovu na wanyonge. Lakini Ntanzi, mtoto mchanga wa ufalme, alisimama kama simba kuiokoa mabaki ya taifa. Maadui wanakuja, ufalme hautakufa, damu ya malkia bado inaita. Mapenzi na visasi, vita vya nyoka vitarudi kwa moto. Mtonge alitaka enzi milele kwa sumu ya usiku, kwa nyoka watu waliobeba roho za kivuli. Alipenda utawala kuliko maisha ya ndugu zake. Alitaka dunia igoti kwa hofu ya macho yake mekundu. Sina penye ya Ntanzi ya kukimbia wala kuanguka. Alikusanya mashujaa, akawaita watu wa milima, simameni, ya nini yetu, damu ni ya mababu. Vikosi vya nyoka vikatetemeka mbele ya nuru ya Ntanzi. Ah, mbona Ntanzi uyinkosi yamadlozi. Nyoka bawela, bawela.